Pia yuko humu ndani and guess what? Yuko humu ndani tayari. Hivi, hey, come on. Hivi nywele zako zina miaka mingapi?
Mifupi sana.
Oh, kama ngapi hivi?
Kama mbili au moja na nusu fulani.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna product ambazo unakuwa unatumia ili kuzihakikisha kwamba zinaendelea kuwa zinakuwa lakini pia nourishing vizuri, kwa sababu kuna dada ambao naenda kupasi sijui nywele, sijui naenda kufanya nini.
You gotta take care of your hair, baby, for sure, for sure.
Oh yeah, safi.
Yeah.
Inachukua muda wako mwingi sana kuandaa nywele zako ama ni kitu gani ambacho kinachukua muda sana?
Na. Soma vitu kama hivyo, practicing and all kind of stuff. Yeah.
Sogea kidogo kwenye mic alafu kama vile sauti si yeah.
Practicing, reading, ndo vitu vinaniweka sana, vinachukua sana muda wangu.
Okay.
Yeah.
Utaratibu wa kusoma si utaratibu pendwa sana sisi kwetu wa Tanzania, lakini wewe unaona ni kitu ambacho kinakuchukulia muda. Ni vitu gani ambavyo unapenda kusoma ama kuna kozi ambayo unachukua ama ni yeah.
Sio kozi, sio kozi actually, bali ni mtu tu ambaye anatafuta information na nini. Sio sana, lakini ndo desturi yangu yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa siku ama kila usiku ama kila ukiamka ikoje hiyo ratiba yako kusoma vitabu?
Tuseme kwa wiki, kwa sababu unajua I'm a busy guy, nini music, nje ya mziki pia kuna vitu vingi, kwa hiyo nadhani kila wiki tuhesabu kwa wiki mara tatu lazima niwe na knowledge ambayo nimeziingiza.
Okay. Okay.
Yeah.
Kupika pika hivi unapenda?
Napika?
Oh really?
Yes, napika.
Yeah, chakula chako favorite ni nini?
You want me to cook for you?
Of course.
Hai.
Ay, I would love to.
Karibu, karibu.
Chakula chako kizuri cha kupika yani unachokuwa unajifeel mwenyewe ukikaa nyumbani ni kipi?
Napendelea vyakula tofauti tofauti. Napika maandazi, napika wali, yeah, napika vyakula tofauti, biriani.
Don't tell me maandazi. We.
Yeah.
Jamani, kwani ameshakupikia biriani?
Sikiza. Okay, sikiza, sikiza.
Nashangaza kweli kweli.
Nishawahi kufanya kazi Protea Hotels pale. Kwa hiyo yani I really know how to do these things.
Okay.
Yeah.
Ah. Unataka kusemaje?
Above average. Kuna sehemu ilisema inabidi watu walipe kukuona. Sasa hivi imekuja watu, kuna remix moja nimeiona wanaifanya kina Stamina, ni ngoma ya underrated. Ni kama wamejicombine, wanaona kama kuna baadhi ya watu pia wanaona kama game pia waga inawatenda, wanaona kama hawapewi ile thamani ambayo wana deserve kuwa nayo. Above Average ni ngoma ambayo pia mle ndani umeongea vitu vingi sana. Hadi ikafika kwenye verse ambayo ulisema kwamba inabidi watu walipe kukuona. Ni kwamba unaona sasa mimi nishafika kwenye level ambayo sasa hivi sasa sitaki mambo ya mashughuli ya bure.
Nilisema vile wakati hata sikuwa nalipwa, ilikuwa ni early stages za mimi tayari tulikuwa tumetoka kwenye group, nilikuwa independent mwenyewe, afu ilikuwa ndo early stage ya CONBOI kama solo artist.
Yes.
Nilisema vile kwa sababu naamini kabisa kitu nachokifanya is really
Kitu ambao ulikuwa unafikiria.
niko njiani kwenda kufikia hiyo thamani yangu. I'm still working on myself, focusing on myself. Sijui unanielewa.
Ndio.
Tuko njiani.
Yeah.
Tuko njiani sana.
But do you see kwamba game ya hip hop ina pay?
Yeah, of course. Actually game yoyote ina pay.
Yeah.
Oh yeah.
Na mpaka kitu kinakuja kukulipa, manake kulikuwa kuna mkakati ambao wa kuweza kuwafikia watu, kuwa reach wale ambao ni wateja wa hicho kitu. Na hip hop ina wateja.
Yeah. Sawa sawa.
Oh yeah.
Yes.
Kitu ambacho nimekiona kutoka kwako, we ni miongoni mwa mtu ambaye unapenda tattoo. And one among of your tattoo umechora humble.
Yeah. Yeah.
Do you see yourself that you're humble?
Bro, hadi nimeandika manake hadi nimeandika manake mimi ni mkarimu
Ah.
Yeah.
na imani na Mwenyezi Mungu, yani na hofu na Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Ukishakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, lazima utakuwa na heshima, mkarimu, utakuwa wewe ni mkarimu wa mazingira yako, watu
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
wanakufuata hata kama hawakujui, sijui umenielewa?
Yeah.
Yeah, sifa yangu kubwa huko mimi, hata kama watu hawanioni na nini, I really know how to live with people.
Oh yeah.
For real, for real.
Hakika ndio maana nimeona hawa watu umekuja nao hapa leo, alafu kila ambayo point unaongea wanakuwa na nod kichwa hivi namna hii.
Yeah.
Well, yes, yani nimeona yani familia unajua, yani ukiwa unaongea hivi wana nod like okay, mshikaji anaongea kitu ambacho ni right.
I'm a real guy for sure. He's a man.
Yeah.
Yeah.
Mtu wa kawaida kabisa na mapenzi na watu, au sio? Mwepesi sana kurekebishika, mwepesi kusikia, mwepesi kujifunza as well.
Amina.
Kwa hiyo yani
Kwenda na watu kama hivi, kuchagua timu yako ya watu ambao unataka kwenda nao, ni vitu gani ambavyo unakuwa unaangalia kwa watu wengine? Huenda ukawa uko vizuri, humble, upendo umejaa, lakini watu wako ambao unataka kwenda nao kwenye safari yako ambao unaiona, ni kitu gani ambacho unakuwa unachagua?
Energy doesn't lie for sure. Na ukikutana na mtu ambaye energy zenu zina match, yani mioyo yenyewe inakuwa inawasiliana, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo hata kama chuki inakuwa inatoka hapa usoni, tayari ilishatoka moyoni. Kwa hiyo mimi I can read energy, na alhamdulillah kwa level ambayo nimefika ya meditation, naweza nika read energy way before mtu hajanionyesha chochote.
Yeah.
Okay.
Najua kabisa kwamba look at that, look at that, look at that.
Oh yeah.
Ile ni bad energy, ha?
Hebu mcheki mchizi kwanza sura yake inavyotoa uchafu.
Hebu katika kujifunza, okay.
Yeah.
Ngoja kwanza.
Oh yeah.
Unasikia, naomba uvae hii earphones. Kuna biti ambayo liko humu alafu kama vile naona kama vile sipate maneno ya kuelezea.
How you feel?
Ah, okay.
Yes, sipate maelezo. Ngoja yes.
Kitu kimoja, kitu kimoja.
Oh yeah.
Yes, kitu kimoja.
Napenda sana kurap juu ya biti zangu, au kama sio kurap juu ya biti zangu, napenda kurap juu ya wimbo ambao nimeshaufanya.
Okay.
One thing about biti za watu, kwa sababu sio biti zangu, I don't like him.
Man, you're real. Yeah.
Yeah.
He's real.
Kwa hiyo unakuwa ufeel comfortable ama ni vipi? Kwa sababu watu wanakuwa wana
I don't feel comfortable because that's not my beat. Kwa hiyo I rather rap on top of my beat au on top of my original track rather than someone else.
Oh yeah. DJ Sam akiwa anaitafuta, Rich, ulikuwa unataka kusema nini?
Yeah.
Nilikuwa nataka nimwambieje? Kuna hapa kuna muda ameongelea issue ya meditation na vitu kaa hizo.
Yeah.
Nataka nifahamu ni unajipaga baada ya vitu gani kutokea ndo unajipa zile meditation na vitu kama hizo, na ni wakati gani mgumu sana kwenye music ambao unaweza kupitia? Kuna mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi anaweza kuwa inspired na wewe kwa sababu ya kuona kwamba da kuna challenge mbili tatu ambazo Bino kweli ameweza kumalizana nazo kaendelea na game. Ni kipi ambacho kimewahi kutokea ukasema sasa hivi inabidi nijipe break kidogo, nipate meditation, nimalize vitu vyangu, turudi kwenye game tena tuendelee na moto?
Kwanza mimi wakati ambao nafanya meditation nikiwa na furaha, kwa mfano nikipiga hela nyingi, lazima ni meditate. Lazima ni meditate. Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, nikiwa na huzuni, if I lost everything na huzuni nini, I feel some type of way, lazima ni meditate. Maana yangu ni meditation inabidi ufanye katika hali zote.
Yes.
Ukiwa na furaha you need to meditate, ukiwa na huzuni you need to meditate as well. Kwa hiyo nafanya meditation wakati wote, kila siku, ni daily routine yangu.
Okay.
Alafu pia matatizo napitia mengi kama mwanadamu. Unajua mimi ni independent artist, sijui umenielewa, independent rapper, kwamba kila kitu katika hii biashara ya mziki is up to me myself.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, tofauti na watu wengine ambao wako na timu kubwa ya watu ambao imenyooka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nachoweza kuambia changamoto ni nyingi, siwezi nikazielezea zote in just 5 minutes or 5 seconds.
Yeah.
Lakini nachoweza kusema I'm stronger, way way stronger than challenge zote ambazo nakutana nazo. That's why I'm here. That's why naona nyimbo zinaendelea. Kikubwa waendelee kusupport na wasupport kwa moyo wote, kwa sababu we really need support, kwa sababu hiki ndio kitu tunachokifanya na kinabadilisha maisha yetu.
Oh yeah.
Mimi ni kijana kutoka mtaani kabisa, ni mtu ambaye mtaa ume chupu chupu, yani mtaa umeharibu. Ningekuwa teja, ningekuwa mwizi, ningekuwa wa namna yoyote, kwa sababu kaka zangu washakuwa mateja, washakufa,
Oh yeah.
Yeah.
washapotea, washakuwa na ukimwi, everybody got all, yani tatizo lake huko mtaani. Lakini nimefanya mziki na paka mziki umenifikisha hapa sasa hivi, manake mziki hii ni zaidi ya just rapping au zaidi ya kuwa just musician, manake ni kazi, au sio? Kwa hiyo watu watusupport, waendelee kusupport kwa sababu ndio kitu ambacho tuna depend on.
Kwa
Oh yeah.
Yeah.
mwaka huu 2023, kwa sababu sasa hivi tukicheki tarehe hapa leo kama tarehe 14 fulani hivi, tuko nusu ya mwisho wa mwezi, tunaimaliza nusu ya mwisho wa mwezi na ndo tunamaliza mwaka.
Yes.
Kwa mwaka huu 2023 ni wakati gani ulikuwa mgumu sana kwenye game yako?
I feel like sio tu mwaka 2023 nakuwa na season tofauti tofauti ili kukamilika. Yani mimi unajua siwezi kusema mwaka mzima nimepitia shida, ndugu yangu. That's gonna be crazy. Yeah. Kwa hiyo katika mwaka huu naweza kusema kuna mambo yamenikuta, na sio kwamba kuna muda na muda fulani afu yakaacha.
Yes.
Lakini inakuwa labda muda huu umekutwa na hiki, muda huu umekutwa na hiki. Baadhi ya mambo yamenikuta ambayo yamenifanya nizidi kuwa strong.
Ndio.
Yeah.
Kabisa.
Kama kipi kwa mfano ambazo unaweza
Kama naweza kusema nimepoteza kama milioni 40 hivi au 50.
Oh yeah.
wapi ilikuwaje?
Just know I lost it.
Yaani imekuwaje umepoteza, umevamiwa, wauni wamekupiga?
40 million is a lot, unajua eh?
Huh?
Yeah, 50 million ni nyingi sana, lakini that's what I lost. Nimepoteza milioni 50 mwaka huu.
Yeah.
Yeah, lakini kwa sababu it's just money na ilikuwa tumeitengeneza ndio maana ikapatikana. Maana yake itatengenezwa tena na itapatikana. Yeah, you wanted to know, bro.
Nao unatupiga mafungu tu hapa.
Huh?
Nao unatupiga piga mafungu. Wewe unazungumza
Yaani ulipoteza.
Siwezi nikakwambia kwamba sasa nilikuwa nimeshika mfuko wangu nikaka, no, it's not gonna be like that.
Okay.
But just know I lost a lot of money this year ambayo imepatikana kwenye mziki na nje ya mziki ama hustler.
ambayo imepatikana kwenye muziki.
Yeah.
Sio tu mziki ambao nafanya, na ni nje ya mziki pia na vitu ambavyo nilikuwa navipambania napambania na nitaendelea kufanyia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ilichokuwa, kwa hiyo yeah.
Bitu nalisikia ile?
Ah, yeah.
Uko comfortable sasa, ya?
Yeah.
Okay.
Lakini ningependa sana hebu tuchane kwenye wimbo wangu wa Niko Tayari kwa sababu it's new, au sio?
Oh yeah.
Of course, tunakuja kwenye Niko Tayari.
Na watu hawaujui
Umekuja kwa ajili ya Niko Tayari, lakini
au niwape acapella. Au niwape acapella.
yani mbona una yani
Piga piga chenga.
Ah, no. Au let me give you acapella kwa sababu I really wanna watu waelewe.
Yeah. Okay. Kwa sababu tuko kwa ajili ya Niko Tayari today hapa.
Yes.
Lazima tutaiongelea iwe isivyo.
Yes, napenda sana.
Lakini zote hizi ni project zako.
Yes.
So, yani sio vibaya sana ukitupa ladha kidogo, sababu Niko Tayari ndio ile kuleta hapa. So, definitely tutaongea kuhusiana na Niko Tayari.
Yeah. Yeah, kwa sababu birthday ilikuwa kwenye project nyingine na ishapita kabla hata birthday, baada ya birthday ilikuja project nyingine ambayo kubwa pia. Leo niko na project nyingine kubwa, nilikuwa natamani hata tungejadili hata mashairi ya Niko Tayari, kwa sababu wimbo ulikuwa sio tu kwangu bali kwa watu pia. Sasa hivi kama if you really pay attention to our society, tunapitia sana depression.
Yeah.
Sijui umenielewa, it's real, bro.
Ni kweli.
Kwa hiyo ningependa tushare hiki kitu in details kwenye mistari, au kabla ya hapo ningepiga acapella ili watu waelewe vizuri.
Oh yeah.
Basi chapia akapela.
Haya, poa, let's get it. Okay. I'm loaded already, bado ni kijana but my life so heavy. Mishe kibao na ndo maana niko steady. You know, since a long time we've been ready. Kabla OMG Moro Town na kina Freddy, tumeshachana sana na it's time kuchukua mabegi, no bragging. Napambana na sijui kubegi, and I don't fear nothing but God, I know we heavy look. Yeah, mziki kwangu kama place to be. I had a plan but I always had a plan B. Nilifeli shule la mziki ndo ikawa mission. Na sio mziki tu mchizi na other mission. Shawekeza kwenye udongo, shawekeza kwenye miti, nafanya tu maokoto ili mradi ni sau dhiki. Nimetoka mbali nikiwaza sijakuaga hivi, na naenda mbali usinione tu kama nimesizi, kichizi, mchizi, feel me?
Mimi hapo hapo, mimi nilikuwa nataka nipate feeling ya kuandika Niko Tayari.
Yeah.
Feeling yake ilikuwa ni vipi? Lakini idea yake ilipatikana kwenye hiyo meditation ambayo unakuwa unafanya, ama ni kitu gani?
Yeah.
Yani kitu gani ambacho kina click wakati unaandika mistari ya Niko Tayari?
Niko Tayari kwa sababu mi pia ni mmojawapo as a person, napitia depression, napitia happy moments as well.
Yeah.
Kwa hiyo wakati naandika Niko Tayari nilikuwa najaribu kuhusisha maisha yangu binafsi, lakini sana sana kuhusisha harakati zangu za mziki as an artist, as a person pia, kwa sababu pia napitia changamoto ili kuyafikia mafanikio yangu na nini.
Yes.
Kwa hiyo kujumuisha hilo na jamii kwamba watu inabidi tuwe tuna utayari, na kuwa tayari sio kwamba ile kuona finishing line kwenye plan, kwa sababu mfano mmoja, kuna rafiki yangu mmoja ana matatizo, na matatizo yake yeye mkiwa mnapanga plan ni mwepesi sana kuona finishing line na atakuwa happy about it kwamba yo, yeah, after we finish this tutapata hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwenye kukiendea akishapata challenge mbili tatu anakata tamaa. Sasa kwa hiyo kuwa tayari sio tu kuona finish line, ni kuwa tayari kwamba kuendelea kujizatiti hata na challenge tofauti utakazokutana nazo, bado kuendelea kukaa katika mstari wako na kuweza kufikia malengo yako.
Yeah.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo Niko Tayari ni wimbo ambao nimeandika pia kuwahusia wasikilizaji kwamba wanawezaje kusimama katika plani zao au malengo yao, no matter the situation, wakabaki kwenye mstari na wakafika malengo.
Yeah.
Ndio.
Oh yeah.
Yeah.
Nimekusikia hapo umesema kwamba ushawekeza kwenye udongo, ushawekeza kwenye miti. Basi kumbe tuna hela nyingi sana kwa sababu ushafanya uwekezaji mzee wangu. Ilikuwaje kwaje hii?
Kuwekeza kwenye udongo na kwenye miti manake kuwekeza kwenye ardhi na kwenye mazao, kwenye mimea, kwenye nini, vitu kama hivyo.
Yes.
Ambao wewe ushawekeza.
If you know, you know. Yeah. What you wanna say?
Kuna hela nyingi sana kwenye music au kwenye uwekezaji ambao umeamua kuufanya?
Pesa nyingi ujue real money, pesa kubwa naweza nikawamegea tu, ipo katika passive income ambayo pia real estate ipo hapo.
Yeah.
Na pia music ipo, kwa sababu music ni masuala ya royalty, ni passive income.
Yeah.
Pesa ambayo inazunguka cash flow every day, all day, every year, all year, until you're dead. Au sio?
Ndio.
Yeah.
Ulikuwa unataka kusema vipi?
Yeah, nilitaka kusema kwamba unajua watu wa hip hop wengi sana kwa mna diss kuhusiana na maisha yenu. Yaani mkiwa mnaimba mna diss sana kuhusiana na maisha yenu. Tell me, wewe umekuwa una diss sana kuhusiana na magumu unayopitia. Does your family au your siblings maybe kupi support yoyote kwenye game?
No, na pia let me make it clear, sizungumzi mashida nayopitia. If you pay attention kwenye mashairi yangu, nyimbo zote zinahusiana na mtu ambaye ni mshindi,
Kabisa.
Oh yeah.
lakini huwezi kuwa mshindi kwa kupita njia nyepesi.
Oh yeah.
Sijui umenielewa?
Yep.
Huwezi kuwa mshindi kwenye njia nyepesi. Kwa hiyo mimi kuonesha ule ushindi wangu ni someone they can look up to, kwamba mchizi mshindi, lakini anaonesha njia za ushindi, kwamba you have to go through a hard time to get there, au kuwa na vision ile inabidi upite magumu ili kuwa na vision ya kufika mbali zaidi, kuwa na kujituma zaidi na vitu kama
Yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
hivyo. Ndo kitu ambacho najaribu kukionesha. Sijaribu kuonesha kama naimba nyimbo za shida.
Oh yeah.
Na, sio nyimbo za shida. Till I die manake kwamba I'm strong, I'm gonna do this until I die.
Yeah.
Niko tayari manake I've been going through a lot of stuff, lakini I was ready. That's why I'm here. That's why nimeweza hata kuwekeza kwenye baadhi ya mambo kwa sababu I was ready, sio kama sikuwa na matatizo yanonikuta.
Oh yeah.
Sijui umenielewa? Yeah.
Niko tayari wakati unaitoa by the way, shout out kwa Adam and Soul, amefanya noma sana mle kwenye ngoma, kaua sana.
Your chorus. Ai.
Wakati inatoka video uliposti ukaandika kwamba tushachana sana, now it's time to kuchukua mabegi, kuwa na hela nyingi, unajua zile. Ni kwamba kuanzia kwenye hii ngoma yako ya sasa hivi Nipo Tayari ndo kama umeamua kuchange kuja na flavor ya namna hii, yani sio tuna flow flow sana, kuna mababu average manini, yani umeamua kuja huku ndo umeona flow za hivi ndo zina maokoto sana, au ni aje ulikuwa unataka kumaanisha hapo?
Aha, nilichokuwa namaanisha kwamba ujue tumeanza muda mrefu hiki kitu tunachokifanya.
Hakika.
Unajua kwa hapa tulipofikia ni wakati wa mafanikio sasa, unajua sio tena kurudi nyuma. Hapa hii level tuliofika, we can afford kufanya any mistake. Sijui umenielewa?
Yeah.
Kibiashara yani inamaanisha naweza nikafanya mistake kwenye kuandika wimbo nikarekebisha, lakini business wise hatuwezi kuafford tena kufanya mistake yoyote ya kibiashara hapa sasa hivi. That's why nikasema kwamba it's about to get them paper right now.
Oh yeah.
Yeah.
Kabisa.
Lakini pia nikurekebishe, sio tu kwenye niko tayari ndo kwamba ndo labda tunaanza kuona ili swala labda hii mentality tuko nayo toka mwanzo, ndio maana tukasema kwamba huwezi ukatuona tu bure bure.
Hapo kwenye biashara.
Okay, hapo kwenye biashara kabla hatujahama kuna kitu ambacho pia nimekiona. The cool style ambayo uko nayo, a relaxing one, ni mtu akisikiliza na enjoy ile rap ambayo unakuwa unaifanya. Kuna watu wengine wa define tofauti like CONBOI ako na style moja, tunataka tumsikie katika mambo mengine tofauti. Yani kuna namna fulani ambayo watu wanataka labda kukusikia like ukiwa yani ni rap zaidi, ya speed zaidi, unafoka kwa sauti kubwa.
Kama nini?
Yani unajua yani hata kuongea hapo unaongea very relaxing, uko cool sana. Sasa watu wana define tofauti. Mtu kama unaweza kumwambia nini?
Aha, namwambiaje? Naambia he needs or she needs to wake up.
Yeah.
She been sleeping, kwa sababu tayari CONBOI ameshafanya nyimbo tofauti. Kwenye Above Average I went so hard. Kwenye Birthday ambayo beat alipiga brother pale DJ Summer, ile nilikuwa ni wimbo wa mapenzi ambao nimeimba CONBOI, nimeimba kabisa kwamba melodies na verse ya mwisho nimerap.
DJ Summer, yeah.
Sijui umenielewa? Na sio hapo tu, kuna wimbo kama tunazungumza kitu kingine, Niko Tayari, ni rap ambayo iko deep sana, soul rap, lakini iko really chill.
Yeah.
Iko chill sana. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nachoweza kumwambia, napiga gita pia, naweza kapiga gita nikaimba na nishafanya hivyo, watu washaona.
Chapa mabiti.
Napiga biti. Yeye ndo amelala nahisi, lakini me I'm doing all. I'm doing all, yani vitu vyote.
Oh yeah.
Yeah, I'm doing it.
Usajili wa Simba au Yanga ndo unakufaa kwa sasa hivi ukijiangalia?
Ah, safi sana bwana.
Upi unakufaa?
Wewe kwanza wewe unashabikia timu gani mwana?
Au tusimseme huyu wa.
Mimi sitaki. Wewe hapo.
Sema wewe umekaa kama wewe Simba.
Kwa hiyo usajili upi unaokufaa?
Kiukweli I can't speak about it, wataniua. Kiongea huku huku wataniua, kiongea huku huku wataniua.
Niliona ile video ukiwa unapiga mpira, umevua shati nini, mpira umeweka hapo unatoka nao.
Mbwembwe nyingi, ufundi.
By the way, ndo clip yako ya kwanza ambayo umeiposti baada ya kufuta zile zote, ndo clip yako ya kwanza na kutoa alert kwamba unataka utoe ngoma tarehe 4 na vitu kama hizo. Bado still bado una plan za kuja kuendelea kupiga boli au ndo unakuwa unagusa gusa tu unaenda kama Rich Neymar?
Dada kama nani? Eh bwana, safi. Mi bwana, I used to play ball zamani, na watu watashangaa hapa nikiwaambia watu ambao nimeshacheza nao mpira. Nimeshacheza na rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Ismail Ismail.
Okay.
Amecheza academy ya Tottenham Hotspur na amecheza West Ham United.
Ooh.
Umenielewa? Nimecheza na Shomari Kapombe Moro Kids kwa mwalimu pale Bonge. Umenielewa? Nimecheza na Ramazan Sengano shule ya watoto yatima.
Yeah.
Oh yeah.
Ye, wananijua kama Peter Crouch. Umenielewa?
Peter Kocha mfupi.
Ye, wananijua kama Peter Crouch na wanafurahi kuona hii njia ambayo nimeichagua, kwa sababu hata nilipokuwa huko walikuwa they were like, "Oya, huyu mchizi mbona kama, oya, udogo mbona kama Bisho, vipi huyu?
Utuvushi CONBOI jamani.
Wewe mbona umekaa kisanii wewe mwanangu," unajua, lakini we was playing ball, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nimecheza na Ramazan Sengano, Shomari Kapombe, sijui umenielewa. Na huyo mchizi ambaye yupo Tottenham Hotspur tulikuwa tuko naye Moro Kids na kina Shomari Kapombe. Kwa hiyo tulikuwa kwenye njia hiyo, lakini mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaniwekea hii njia, that's why I'm here, man.
Oh yeah.
Yeah.
Tunarudi tunaenda kuianza saa ya tatu ndani ya Planet Bongo. Hapo ulipo ongeza sauti redio yako, endelee kuenjoy kwa sababu unatusikiliza sisi, tuko hapa mpaka saa 10.
Isikilize live redioni.
Ya tatu hii hapa ndani ya Planet Bongo, tuko hapa, story ni nyingi na mambo yanaendelea.
Ndio.
So CONBOI, kuna kitu ambacho nataka nifahamu katika mziki huu, ni funzo gani ambalo limekuwa ni kubwa sana ama hii tasnia ambayo unaifanya ni kitu gani, yani you feeling proud kwamba okay, kama nisingekuwa ninafanya hivi basi nisingelijua hili?
Yeah. Aha. Eh bwana, swali zuri sana, asante.
Thank you.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza katika muziki mpaka leo ni namna ambavyo mwanamuziki sio employee.
Okay.
Mwanamuziki inabidi awe na mentality ya entrepreneur, na ndo anaweza akafanikiwa na akaiona pesa yake ya mziki, kwa sababu me tell you some, kwenye hii biashara ya mziki ukiwa una pesa na unataka upate hela nyingi ya kwenye mziki, msaidie msanii, kamata msanii ambaye hajui how it works, alafu msaini, that's how you gonna get your money. Lakini endapo msanii atajua to how this business work, you're not gonna get your money. Kwa hiyo in this business, the game is not giving artists the game. That's what I learned. Kwa hiyo nilivyokuwa nimetambua hivyo, nikaanza kutafuta kwamba nawezaje kumiliki hatimiliki zangu zote mimi mwenyewe, na hivyo ndo msanii anavyoweza akapata pesa yake mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kwa unamaanisha kwamba kwa sasa hivi
Kwa hiyo toka nipate hii elimu na kuweza kusimamia mziki wangu mwenyewe, kwamba hatimiliki zote ninazo na dashboard zote za platform yoyote ambayo wimbo wangu utakuwepo, nitakuwepo nayo. That's how I'm gonna get my money.
Okay.
Yeah.
inabidi mtu awe na kitu gani ili aweze kusign wewe kwenye lebo yake? Kama hivyo, kwa sababu unaonekana ni unayo elimu, umejawa na elimu, yani kwamba kabisa kwamba bwana mkubwa unavyokuja hapa maokoto yatakuwa yanazingatiwa sana.
Elimu ni kubwa sana. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo kana Bino sasa hivi unazingatia sana kusema kwamba sasa kuna mchizi ana lebo yake anataka Bino tuwekeze pale kwenye muziki wake? Inabidi aje nacho hicho kwanza kwamba oya twende hivi.
Mimi niko wazi yani kabisa, milango iko wazi na tayari nishakuwa na mazungumzo na baadhi ya kampuni kubwa tu, sijui umenielewa.
Yeah.
Lakini milango iko wazi na watu bado naenda kuzungumza nao, unajua zile. Nadhani hivi vitu vinakuwa sana sana vipogo katika makaratasi, vitu ambavyo Conboi anavihitaji katika career yake na vitu ambavyo hiyo management inahitaji, kwa sababu nadhani wasanii ndio tunakuaga sana tunaelezea vitu tunavyovitaka, lakini hawajagi hapa management na wakaelezea kwamba qualification zao za msanii, sijui umenielewa?
Si ndio? Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo mimi nadhani ni vitu ambavyo vipo kabisa kibiashara kabisa, vinakuaga katika makaratasi, lakini doors open.
Oh yeah.
Unalipisha collab?
Collabo mimi naweza hata usinilipe hata shilingi 10.
Okay.
Kwa nini? Wakati tunaongelea mambo ya hela sasa hivi, sasa hivi ni muda wa mabegi sasa.
Inategemea. Yani unajua kuna namna nyingi ya kulipa.
Yeah.
Sijui umeelewa? Kuna royalty, kuna upfront money.
Wewe unazingatia ipi kati ya hizo?
You gotta holler at me first.
Okay. Ndio.
Yeah, come holler at your homie, man.
Uh-huh.
Ndio. Ah, mambo yanazungumzika.
You know. Yeah, easy man.
Okay.
I'm a easy man.
Kwenye biashara.
You feel me?
Hakika.
Actually, nimesoma kitu kutoka kwa Conboi.
Yeah.
Ni mfanya biashara. Apart from kwamba anafanya tu mziki, lakini pia anafanya biashara. Ni mzuri sana kwenye maokoto.
Mambo ya biashara. Ndio.
Internationally wanakuzungumzia sana. Na mimi nikikutizama na kuona kwenye jicho la worldwide zaidi. Yaani I see you mkubwa zaidi hata hivi ambavyo sasa hivi ulipo. Conboi unatisha sana. So tell me, hii fursa unaitumiaje ya watu wa international tena wasanii kukuona wewe ni mkubwa sana, unaitumiaje hiyo fursa?
Bwana, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Unajua haikuwa rahisi kufanya watu wa nje kuniona hivyo wanavyoniona.
Yeah.
Oh yeah.
Shout out kwa Fat Joe, shout out kwa Zaytoven producer wake na Young Thug, shout out kwa Ace Hood, shout out kwa, kama if I'm not mistaken, sijasahau sana, okay.
Yeah.
Hao watu wameniona kutokana na kazi na kujipresent na elezea story yangu kutoka Tanzania, lakini mtu yote anaweza akanielewa, japo hawanielewi maneno yote sawa,
Yeah.
Oh yeah.
lakini peke yangu hiyo dream inaweza ikachelewa, sijui umenielewa. Sawa, kuna respect kubwa, hata wengine wakidiriki kabisa kuniambia kwamba yo, your country they've been sleeping a lot on you, sababu you are different from other rappers, the way you're spitting, una deliver ni tofauti, na I think mpaka utakapokuwa umetoka nje ya mipaka, maybe they're gonna respect you, kwa sababu wataona namna ambavyo sisi tunakuheshimu na nini, lakini haitoshi kama nikiwa peke yangu.
Oh yeah.
Hakika.
Unajua zile inahitaji nguvu ya mashabiki, nguvu ya makampuni, wanaona, wanatazama, wanaona namna ambavyo mziki wa Conboi unafikia kwa wananchi na unaweza kubadilisha maisha yao kwa namna moja au nyingine. Peke yangu I can only rap, I can only, unajua zile, manage my music basi, lakini kuanzia kurekodi hadi kutoa video, lakini from there inahitaji nguvu kubwa ya timu, a lot of stuff.
Well, the problem. Oh yeah. Oh yeah.
Watu wa biashara wanajua. Kwa hiyo kama hapo wananisikiliza, milango iko wazi, tuongezeni nguvu tuweze kufika huko ambao tayari ishakuwa rahisi, watu wameshakaa mikao kabisa ya kutupokea na vitu kama hivyo.
Watu wanatutaka. Yeah. Oh yeah.
Well, the problem ni support.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Support, support. Kwa hiyo sasa hivi wanamsikia Conboi, support inahitajika, alafu tuendelee vizuri. So yes, niko vizuri ndio ambao tunaenda kuisikiliza. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa sasa hivi kuhusiana na vijana na maisha ambayo tunaishi, mitindo ya maisha, kampani ambazo tunakuwa nazo, tuna roll nazo, lakini pia hivyo nimekuuliza kama unajua kupika, watu tumezoea sana kula chips, yani just fast food na vitu vingine kama hivyo. Niko vizuri, depression, kuna hizi factors ambazo zinakuwa zinaongelewa, zinaongeza kwamba kuna mambo mengi, kuna vitu vingi.
Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kusema vijana tumekosa watu wa kuwaamini, kuwaambia vile ambavyo tunajifeel mioyoni mwetu?
Hapana, sidhani kama tumekosa watu wa kuambia, pengine hatujui namna ya kushare vitu na hatujaandaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui hata namna ya kuandaa ubongo wetu na vitu kama hivyo, lakini pia distraction ni nyingi. Na Niko Tayari, moja kati ya sababu ya mimi kuandika Niko Tayari, kuonesha ule utayari na kuwa tayari na all of this distraction na nini, ni mfano mmoja unaweza ukawa upo katika Instagram au TikTok, right?
Yeah.
Nazungumza hivi vijana, hata wadogo zangu naambiaga kwamba unaweza ukawa kwenye mtandao namuona mchizi ana flash na rollie on his wrist, Afu yupo katika gari kali na nini, anaishi maisha mazuri, afu ni kijana kama wewe. Afu kumbe wewe una dream yako, unaacha kufocus on yourself, you've been focusing on other stuff. Unaanza kufikiria kwamba yo, I really wanna be like this man. Da, bana yo mchizi mbona yuko hivi? Moja ya distraction ni hiyo hapo.
Yeah.
Yaani kama watu walikuwa wajui, distraction moja ni hii mitandao ambayo tuko nayo. Ukiingia unaona watu wanaishi kila mtu, everybody is happy out there.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Hiyo ni moja ya distraction ambayo inapelekea watu wengi kufa, kujiua kwa sababu ya hiyo mitandao. Sio, umeelewa? Kwa sababu tuna fantasize maisha ya watu wengine kwetu sisi. Ukiamka asubuhi, the first thing you're gonna do, you're gonna pick your phone up, alafu unaangalia Instagram na nini, TikTok, lazima utakuwa distracted. Lakini if you wake up in the morning mapema na if you really pay attention to yourself hata saa moja ndani ya mwezi, you're gonna be somebody else, best believe.
Oh yeah. Nick.
Kwenye
Unatumia TikTok?
Natumia bro, I'm everywhere.
oh yeah.
Niko kila sehemu najiachia na utaniona hapo nini, najiweka filter. I do everything, bro, all kind of stuff. Lakini I'm not distracted, man.
Okay, Damian Soul. Damian Soul yupo kwenye Niko Tayari. Yes, Damian Soul amekuwa ni choice nzuri sana kuwepo katika chorus ya hii ngoma.
Yeah.
Kuna mwingine ambaye ulikuwa umemwaza ama ilikuwa vipi wewe kuweza kumingle na Damian Soul?
Mimi mziki kiukweli, miziki yangu inatokeaga tu organically. Na Damian ni mtu ambaye na respect anachokifanya, na mara nyingi amekuwa akiapproach soul kwenye miziki yake kwa sababu ni Damian Soul, kwa hiyo ni mtu mwepesi ana approach soul sana.
Yeah.
Na hata Niko Tayari ni wimbo ambao approach yake ilikuwa rap soul, hip hop soul fulani hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa studio natengeneza verse ya kwanza, I remember alikuja studio, sio kama tulipanga. Alipokuja studio na akasema, bro, unasikiaje?
Okay.
Akasikiza akapenda, nikampatia maneno ya chorus ambayo nahitaji yawepo kwenye chorus, na akafanya kama anavyotaka. Yeah, ikawa hivyo.
Oh yeah. Basi vizuri, tuisikilize DJ Sama Niko Tayari, eh? Yeah, unaisikiliza ndani ya Planet Bongo. Unapata kuenjoy, unapata namna fulani vya kufunguka kiakili alafu kwa mziki, kwa burudani. So enjoy good music.